Na ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Watu mbalimbali wakiwemo viongozi wa juu wa serikali, mabalozi wanaoziwakilisha nchi zao nchini Tanzania leo wamejitokeza kuuaga mwili wa aliyekuwa balozi wa Malawi nchini Tanzania, marehemu Flossie Gomile Chidyaonga aliyefariki dunia Mei 9 kwa maradhi ya moyo. Mwili wa hayati Balozi Flossie Gomile Chidyaonga ulioagwa leo jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere unatarajiwa kuzikwa siku ya Jumatano huko Blantyre nchini Malawi. Mungu ailaze mahala pema peponi roho ya marehemu. Amen. Tuendelee na Kurasa. Wanafunzi wa shule ya sekondari Msumi jijini Dar es Salaam wamekwama katika vituo vya daladala kutwa nzima baada ya madereva wa daladala kugoma na kusitisha safari za Mbezi Msumi kwa madai ya ubovu barabara. Vyombo vya habari vimeshuhudia wanafunzi wakiwa wamezagaa katika kituo cha daladala cha Mbezi, ambapo wanafunzi hao wamesema wamepata adha hiyo kwa muda mrefu, jambo ambalo linawafanya kushindwa kufika shuleni kwa muda, huku wakiomba serikali kuingilia kati mgomo huo wa madereva ili waweze kupata huduma za usafiri kwenda mashuleni.
Toka mwaka 2010 usafiri na magari ya michele hapa yanakuwa na shida sana. Kwa hiyo wanafunzi tunakuwa tunagombania magari, tunafika shule saa 6, tupate usafiri wa kutosha, tunakosa vipindi, alafu tukifika pale shule walimu wanakuwa hata hawakuelewi kama usafiri wa shida wanatuchapa.
Wako hapa mpaka saa 4, saa ngapi, na ukiwauliza watoto wengine wanakuambia wanatoka Mwananyamala, wengine Temeke, ila wanasomea huko Msumi. Sasa changamoto ambayo inakumbana nao ni usafiri. Usafiri ndio unawaathiri sana na wanashindwa kupata usafiri kwa wakati ambao unastahili.
Magari yani yapo mengi sana huko unasema unayaona, ila magari hayataki kwenda kwa sababu barabara mbovu. Mtu anajua akipeleka gari lake kule litaharibika.
Hii hali nafikiri imetokea kwa sababu hata mimi nimepita nikaona, ikabidi niingie hapa kituoni niulize kulikoni. Baada ya kupata majibu ya sababu kwa watoto kuwepo hapa ni kwamba magari hayaendi vile kwa sababu barabara zimeharibika kiasi kwamba hayapiti. Hata kama yanakwenda lakini yanakwenda machache kutegemea na wingi wa watoto hapa haikidhi. Sasa nilikuja hapa kuongea na bwana manager wa TANROADS huyu hapa. Tuweze kuja kushauriana namna gani ya kufanya watoto wasikae hapa muda huu wa kipindi cha masomo. Hata kama ni kufanya utaratibu mwingine wa kuwaondoa hapa waende masomoni, au pia tuweze kukutana na uongozi wa upande wa kata ya Mbezi, tuweze kuzungumzia swala la watoto kuja kukaa hapa mpaka saa hizi muda karibu saa 4 na kitu, pengine wako masomoni, lakini wazazi wao wanajua kwamba wako shuleni, kumbe wako stand humu.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Taasisi ya utafiti wa magonjwa ya binadamu nchini Tanzania leo imetangaza kuanza mara moja kwa utafiti wa ugonjwa wa homa ya denge katika jiji la Dar es Salaam na mikoa mingine 8 ya hapa nchini. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa NIMR Dr. Mwelesele Malesela amesema kwa Dar es Salaam utafiti huo utachukua muda wa mwezi mmoja na utahusisha wilaya zote za jijini ambazo ni Ilala, Kinondoni na Temeke.
Kwa upande wa mbu tunataka kujua zaidi hawa mbu tunajua kabisa kwamba tumeshaelewa kwamba ni mbu aina ya Aedes, lakini tunataka kujua kwamba tabia zao zaidi kwa hapa upande wa Tanzania zikoje na wanaambukiza virusi vya aina gani zaidi katika upande huu wa dengue. Kwa hiyo haya yote ni mambo ambayo tutayafuatilia katika haya maeneo 9 kwa mwanzo, na tunategemea hiyo kazi itachukua muda wa mwezi mmoja ambako tutakuwa tuna majibu ya Ilala, Kinondoni na Temeke, na baada ya hapo tuende kwenye mikoa mingine.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.